Wazazi wetu, tukiwa na watoto wetu, tuwaongeleshe wakiwa nyumbani, because ile makosa inafanyika katika shule chache katika Kenya yetu hii inaharibu maisha ya watoto wetu. Na shule ile ambao watoto wanagoma, wanachoma shule mpaka wanafunzi wengine wanapoteza maisha katika that unrest, ni kitu ngumu na ni kitu chungu. Na ningeomba watu wote Kenya mzima, uwe mzazi, uwe mwanafunzi, uwe mtu wa kanisa, uwe mwalimu, uwe mtu wa administration, uwe mtu wa serikali, yule mtu yeyote yule, ongea na wanafunzi wetu ili wakuwe na nidhamu, ndio waweze kumaliza masomo yao vizuri, because discipline is 90, 95% of your success. All the students across the country to embrace dialogue, respect authority, and utilize established channels whenever concerns arise. Equally, parents must remain actively involved in the lives of their children and work closely with schools in nurturing discipline and positive values. Teachers, school administrators, boards of management, sponsors, and communities must continue strengthening guidance and counseling programs so that learners receive the support they need during this important stage of their development.
West Mugirango.
Mwenzangu, angalia mwingine hapa.
After a period in which some learners in
Education, Honorable Migosi Ogamba, Area Member of Parliament.
Kusalimia. Ninakupa chansi mbili ukikosa ya kwanza.
The Ministry of Education officials here, 1 minute, and you have a photo with our chief guests.
Mnawanunulia kitu, mnawanunulia kitu.
Mheshimiwa Julius Ogamba, kwa niaba ya heshima yako.
Determine what is right. Speak what is right. Preserve the nation. 1 Esther. Daniel chose principle over peer nation, while only Joshua and Caleb repeatedly teaches about that.